Ngoja niende nikajue mambo yanavyoendelea, maana anaweza nikakaa huku nikajua he, mambo yanaenda vizuri, kumbe mambo yameshaharibika. Nikamwamini Sara, kumbe Sara mwenyewe naye ukute hata aminiki. Maanake hata shangazi mwenyewe kunipigia sasa hanipigii, sijasikia chochote kutoka kwake. Wacha niende mwenyewe.
He, nikajua umeshavaa tayari tumpeleke huyu Imelda shule, kwa sababu leo ni siku yake ya kurudi shuleni, na nilikuambia mapema kabisa mke wangu tuweze kumpeleka Imelda shule ajisikie na yeye yuko na wazazi wake wawili. Mbona hujavaa?
Nakumbuka mme wangu, lakini Imelda nimeongea naye. Utampeleka shule wewe baba yake, na mimi nitabaki hapa nyumbani. Si unajua shangazi yuko hapa eh? Inabidi nimhudumie shangazi. Nani atamhudumia sasa shangazi kama sio mimi?
He, kweli nazeeka. Yaani nilikuwa nimeshaanza kusahau kabisa kwamba shangazi yuko hapa. Ni vizuri ukabaki ukamhudumia shangazi, kwa sababu atakuwa labda anahitaji chakula, hawezi kuingia jikoni akapika, atakuwa anahitaji vitu vyovyote, unaweza ukamsaidia. Kwa hiyo mimi nitakuacha nyumbani, wacha mimi niwahi nimpeleke Sara shule akasome.
Hakuna shida mme wangu, we mwaishe mtoto akasome. Cha msingi ni kuweza kumwasa Imelda asome kwa bidii, kwa sababu elimu pekee ndo ambayo itakayokuja kumkomboa katika maisha yake. Mimi sijapata nafasi ya kuweza kusoma, lakini naamini Imelda ana uwezo mkubwa sana na anaweza akajipambania shuleni. Kwa hiyo ajitahidi asome. Alafu unatakiwa pia ummotivate mtoto, sio tu unampeleka shule asome. Mwandalie zawadi, labda akifanya vizuri unampa zawadi, akifanya vizuri zaidi unampa zawadi nyingine zaidi. Kwa hiyo inakuwa inamfanya kila kipindi anakuwa anajitahidi, kwa sababu anakuwa anapatiwa zawadi. Anajua kabisa nikifanya vizuri baba atanipa zawadi.
Ni kweli kabisa mke wangu, unayoyazungumza, yaani umezungumza maneno ya busara mke wangu, yaani sijawahi kuyasikia muda mrefu. Ni kweli kabisa, inabidi niwe namnunulia zawadi. Haya sasa, niambie nimpe zawadi gani endapo akifaulu, lakini siwe simu, kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Nikimpa simu huyu ataanza kuharibika, ataanza kuwapigia marafiki zake, ataanza kuchati kwenye Facebook, Instagram huko TikTok, atapotea, hatakuwa na muda wa kusoma kwa sababu atakuwa anawaza vile anavyovichati.
Ni kweli kabisa mume wangu, mimi mwenyewe siwezi kukubali ukampatia simu, kwa sababu simu itamfanya ubongo wake uweze kuharibika na atakuwa anawaza vitu vingine badala ya masomo. Zipo zawadi nyingi ambazo unaweza ukampa mtoto. We mpeleke kwanza shule akasome, akifika shuleni akijitahidi vizuri, utamwandalia zawadi zozote ambazo utaona zinapendeza kulingana na ule umri ambao yuko nao, na hiyo itakuwa inamsaidia yeye kuweza kujua kwamba babake anampenda, na pia itamsaidia yeye kuweza kujua kwamba akifanya vizuri kuna zawadi yake nyumbani. Kwa hiyo atajitahidi kama nilivyokuambia zaidi na zaidi.
Sawa mke wangu, hakuna tatizo. Wacha basi mimi niende nimpeleke mtoto shule aende akasome. Mwanangu, inavyoonekana umepamisi shule. Eh, umeamka mapema na tayari umekwisha jiandaa na begi umeshabeba. Umeshawaaga walioko nyumbani ama unakimbia tu kama hautokuja kukutana nao tena? Hebu nenda kamwage mamako, uage na mashangazi zako ili tuweze kwenda.
Baba bana, nimepamisi shule ndiyo, nimemisi marafiki zangu, nimemisi walimu wangu, tulikuwa tunakulaga vitumbua pia. Nimemisi vitumbua vya shule vitamu baba, ukiwa na njaa vitumbua vitamu, asikwambie mtu.
Mwanangu, usije ukaishia kwenye vitumbua mwanangu. Nataka usome kwa bidii, na ukisoma kwa bidii mimi nitakupa zawadi. Ukirudi nyumbani msimu mwingine mwanangu, nakupa zawadi nzuri, unachagua mwenyewe kitu ambacho unakitaka, na mimi baba yako nakupa. Niahidi basi kwamba utaenda kujitahidi kusoma.
Niambie kwanza utanipa nini baba? Utanipa zawadi gani baba? Manake mimi napenda zawadi baba. Ha, nitasoma babangu, nitasoma, yani nitasoma, nitashika vitabu, nitasoma.
Haya mama, kaage basi ili tuweze kuondoka.
Mamdogo nashukuru, nitakumisi mamdogo nikiwa shule. Si nitakukuta nikirudi mamdogo, ama utakuwa umeenda kwenu? Kwani unataka niende kwetu mwanangu? Au nitaki tena, umenichoka sasa. Na mimi pia nitakumisi mwanangu, tena nitakumisi kweli kweli. Na kusubiria umalize masomo uje, na nataka uje ukiwa umeshika namba moja. Ukishika namba moja, we mazawadi yatakufumukia, utapata mazawadi mwanangu mengi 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 mengi.
Yeah, nitashika namba 1 mamdogo, nakwambia nitashika namba 1. Kweli mamdogo utanipa zawadi? Yaani nitajitahidi, nitasoma mamdogo, yaani nitasoma, we acha. Haya sasa, ukasome sasa mwanangu. Haya, uwai sasa uende shule, mi nitakuja kukusalimia huko huko shuleni. Siku nikuletee nini nikija? Niletee chocolate mamdogo, na soda na pipi na Big G. Uniletee mamdogo, nitafurahi mamdogo, na keki usisahau. Sawa, nitakuletea mwanangu, wala hata usijali, umepata vitu vyote. Na unavyopenda chocolate wewe, hivyo vijino vitaoza wewe. Asante mamdogo, nakupenda mamdogo. Ha?
Karibu dada yangu, bora hata umefika, eh? Twende basi tumpeleke mwanao shule, kwa sababu ndo mguu huu ulikuwa unaelekea shuleni kwa kina Imelda, nimpeleke shule, muda wa kufungua shule umefika.
Kakaangu, ndo nimefika tu kakaangu, hata sijapumzika kaka. Nimekuja kupumzika na kuwaona jamani, nimewakumbuka kule kwenye nyumba upweke kama nini. Yaani mama tokea aondoke, yani najisikia upweke, yani nyumba naiona kubwa sana. Natamani hata ungenipatia Imelda niendelee kukaa naye, lakini sasa nitafanyaje? Inabidi aende shule akasome. Sina jinsi. Yuko wapi huyu?
Ameenda kumwaga mama yake na shangazi zake huko ndani.
Shangazi zake tena kaka? Shangazi zake wako wangapi huku ndani? Zaidi ya shangazi, ama shangazi ameshaondoka, kuna shangazi wengine wamekuja. Eh?
Ana shangazi yake hapa, ndiyo shangazi yake Sara yuko hapa, na yeye anamuitaga shangazi, na pia shangazi yetu badala ya kumuita bibi anamuita yeye shangazi. Kwa hiyo ndo maana nikasema ameenda kuaga shangazi zake huko. Yaani nikimaanisha mama yake Sara na bibi yake.
He? Kumbe nyumba imejaa. Mamake Sara amekuja lini? Sara mwenyewe yuko wapi?
Sara yeye yuko chumbani.
Sasa kaka, mbona hukuniambia nisije kama nyumba imejaa kaka yangu? Mimi nilivyokuambia tu nakuja ukasema njoo. Sasa hii si itakuwa shida sasa. Uone kama tunakuwekea mzigo kakaangu.
Dada yangu hawezi kuwa mzigo nyumbani kwangu, eh? Wewe unakaribishwa muda na wakati wowote ule. Hata ikibidi mimi niweze kuondoka katika kile kitanda ambacho nimelalia ukalala wewe, mimi nikalala hata sebuleni, sina shida. Lakini dada yangu wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu na ni mtu pekee ambaye nimezaliwa naye. Sasa kwa nini nisikupende na kukujali dadangu? Mimi najua kule utakuwa mpweke, utakuwa unamkumbuka mama. Kwa nini usije kupoteza mawazo hapo ukakaa kule mwenyewe? Kwani umezaliwa peke yako wewe? Si tumezaliwa wawili. Kwa hiyo wewe karibu, hapa ni nyumbani kwako kama kulivyo kwangu.
Sawa kaka, hakuna shida. Ngoja nimuone huyo cha ukorofi kwanza ili nimuage. Shangazi yangu umekuja mwenyewe eh? Nilikumisi shangazi. Umeniletea zawadi gani shangazi? Eh? Shangazi, naenda shule, nitakukumbuka shangazi yangu. Lakini baba ameniambia nikisoma, nikijitahidi, ananipa zawadi baba. Nilikumisi pia mwanangu, ndo uende ndo usome mwanangu. Umesikia mama? Ndo usome ujitahidi. Hata mimi mwenyewe nitakupa zawadi ukijitahidi ukashika namba nzuri, nitakupa zawadi mwanangu. Nenda kajitahidi kasome kwa bidii. Mimi nimekuja kukuaga. Si unaona nimekimbia haraka haraka niliposikia kwamba unaenda shule. Kiasi gani ambacho nakupenda. Shangazi, nikupe umbea. Juzi mama Witch Doctor alinipiga kibao kimoja. Mama mdogo Sara alimrukia shangazi, alimpasua vibao. Yaani hadi aibu nakwambia. Bibi alitoka sebleni huko anakimbia, akajua sijui nini kimeanguka. Hivyo vibao alivyopigwa, yani mpaka leo, yani aniangalia hata usoni. Akiniona ananipita pu. Huyu mamako ana akili? Alikupigia nini? Ulimfanya nini mpaka akakupiga? Mwenda wazimu nini huyu mamako? Si nishamwambia akae mbali na wewe. Mbona asikii? Yaani asintibue nyongo kabisa sasa hivi. Na nilivyochafukwa sasa hivi sina chochote cha kupoteza. Nitamharibu Simba langu mwenyewe. Shangazi hujakwepo hapa, na wewe ungempiga makofi mawili matatu, mimi nisikie raha shangazi. Haya, nenda shule sasa. Nenda, huyu mamako mimi nitamalizana naye baadaye. Ni mpaka tuelezane kwa nini alikupiga, kwa sababu siwezi kumwacha akaenda tu hivi hivi. Atazoea na atakuwa na tabia mbaya.